Hawa the rest wote waliobaki ni wajuzi tu hawa. Kwa hiyo wanafata reli tu, yani wanafata mkumbo. Hiyo ni ya kwanza, kwamba wamezikuta ni timu za muda mrefu zinakaribia miaka 100. Huyu amezaliwa 1935, huyu 36, mtu na mdogo wake. Katika maana ile zikaanza kufanikiwa. Lakini kibaya zaidi, nyuma ya Simba na Yanga ni timu ambazo kufa kwake ni kugumu mno, kwa sababu ziko kwenye nguvu za watu wa kawaida. Yaani kufa zile timu ni shughuli kubwa, na ndio maana hata anayekuja tu kwa haraka anafikiria kwa kuweka nguvu Simba na Yanga, kwa sababu ya mpira wa biashara sasa hivi. Fan base ya Simba na Yanga ni kubwa mno. Timu nyingine zinaweza kaanza, lakini hazifiki mbali kama walivyosema, kwa sababu unakuta ni timu ya shirika, labda timu ya idara. Baada ya muda pale kiongozi alikuwepo pale hapendi mpira, timu inakufa. Na kwa hiyo misingi ya uanzishaji wa hizi timu pia inachangia. Lakini nyuma ya Simba na Yanga pia tutakumbuka hata historia ya nchi, kwa maana kuelekea kwenye uhuru, hizi timu zina historia ndefu sana kwenye uhuru tulionao huu. Kwa hiyo hiyo inapelekea watu waione Simba na Yanga sasa wakiikuta kwenye mafanikio. Kwa mfano vibe kama hili la kesho ama joto liloko Kigoma leo, mtoto mdogo wa darasa la pili la tatu atauliza swali, kwani kuna nini? Kuna mpira, anacheza na nani? Simba na Yanga. Sasa akili ya kwa nini aende Simba au Yanga, ataangalia nyumbani kwake, wakirudi wanazungumza nini zaidi, automatically anakuwa upande ule ambao anaona nyumbani ndio ajenda. Kwa hiyo kwa kweli Simba na Yanga ni kila kitu, ni timu za urithi, ingawa wakati mwingine wanasema mafanikio. To me nasema hazijafanikiwa kivile. Umri wa miaka 80 na kitu, lakini tunazungumza mpaka leo mafanikio ya juu ni kuingia makundi. Mkinusa robo fainali basi watu hawalali usingizi. Bado hatujafanikiwa. Miaka 85 ni mingi mno, ni karibu miaka 100. Kwa na nyinyi mashabiki mfikie mara muone kwamba msijivune mafanikio tuliyopata Simba na Yanga. Nchi na uhuru toka tumeupata mwaka 61, nchi imetulia, nchi yenye upendo namna hii, nchi ya viongozi hawa, watu wa watendaji wa vyombo vya habari wamekuja hapa kwa ulaini tu, amewaomba wazee kama nyinyi mmetoka manyumbani mmekubali. Nchi zingine kitu huwezi kukiona, lakini bado tunacheza makundi, tunacheza tukifika makundi du hatari tumefanikiwa. Robo finali ndio kabisa. Kwa hiyo bado sisi tunatakiwa kwenda nusu finali na finali. Safari hii mnaweza mkaona Simba alikorudia. Aliyempiga Simba hapa ndio kwenda kucheza finali. Sasa mafanikio yale tunayahitaji. Lakini la mwisho niseme ifikie mahala na nyinyi mashabiki la mimi nichomekee hapo. Mwe wa kweli. Yaani msipende kupenda timu hizi bila kuangalia uhalisia. Mimi huwa nazungumza kwenye majukumu yangu. Nikisema timu fulani kwa namna nyinyi ambavyo hampende, mwalimu Yanga huyu. Nikisema labda Simba vibaya, vizuri, mwalimu Simba. Hapana. Tufikie mahala tuwe kwenye ukweli wa mambo ya mpira. Na nyinyi upenzi wenu utakuwa ni sahihi. Nyinyi mnakwenda na matokeo mfukoni, mechi kama za kesho hizi. Usisubutu. Wewe tulia, dakika 90 ndio nitakwambia kinachotokea. Vinginevyo utazimia ndugu yangu. Tuzipende, lakini tuzipende kwa weledi pia. Tusipende bora tunapenda. Timu mbovu mbovu. Timu ina migogoro, useme tu kwa kinywa chako. Timu ina matatizo, yale yatakuwa ndio maendeleo ya timu. Wakijua udhaifu wao kutoka kwenu mashabiki, watajirekebisha. Lakini kama mnasifia hata kama mambo sio mazuri, timu zitabaki kudumaa hizi. Miaka 100 tunaishia makundi, tunasema tumefanikiwa sana. Mliosema mafanikio, sipingani na mawazo yenu, lakini kwangu mimi, kwa umri wa nchi hii, amani iliyopo, utulivu tuliokuwa nao, upendo tuliokuwa nao Tanzania, hatuhitaji kufikia tumefanikiwa. Tucheze fainali. Mwaka huu tuna timu 4 kwenye kombe la shirikisho, 2, klabu bingwa timu 2. Sasa haitakiwi zirudi zile, inatakiwa zivute na wengine. Mwakani tunakuwa na timu 6.
Saa 10 Simba na Yanga wanaingia uwanjani. Kama sio dakika 90 basi ni 120, itategemea na matokeo ya dakika 90 za mwanzo. Hebu tuangalie mashabiki wa Simba, nyie mnasemaje kuhusiana na timu yenu? Shabiki wa Simba mmoja niambie, anaizungumziaje timu yake?
Eh bwana brother, mpaka dakika sisi tayari mechi tushamaliza. Kwa sababu mpaka dakika hii Simba kama Simba mnyama mkali, aina ya Simba mkali huwa sisi huwa hatuongeongeagi sana. Sisi tunauma na kung'ata na kumaliza. Kwa mpaka dakika Yanga wanatetemeka, wenyewe wanajua tu watake wasitake, tayari Simba ushindi ashachukua. Kwa hiyo sisi bali sisi tunaenda tu kuchukua ushindi wetu, kuchukua kombe letu, kwa sababu tayari hatuna mechi ya kucheza nayo. Hatuna mechi ya kucheza nayo kwa sababu kama tu Al Ahly wenyewe tu wanakubali kwamba Simba ni baba lao. Ni kwamba wewe Yanga ndo nani?
Lakini mmepigwa kama nyuma hapo siku mechi kadhaa.
Hapana, sisi tuliwaachia tu.
Na wamesema anawapiga kwenye mshono, unasemaje?
Hapana baza, tu ni maneno ya Yanga, Yanga tu wanaongeongea tu. Wanaongeongea tu basi waongee basi. Lakini si Yanga, yani sisi tumewachia tu ile goli moja tu sisi tumewapa tu. Ili wajione angalau wenyewe kwamba na sisi mpira kucheza tunajua jua. Lakini sisi Tanganyika tu.
Siku ya kesho saa 10 mpaka saa 11 12 tayari ushindi ushamaliza.
Bwana, shughuli wameshamaliza Simba. Yanga mnasemaje? Yanga mnasemaje? Yanga mnasemaje? Wanasema wameshamaliza mchezo.
Unajua mimi nasema ngoma ya mtoto haikeshi. Ni muda mfupi tu ngoma itavuma, baadaye itapasuka. Ni kwamba Yanga wapo vizuri, tumejipanga na tayari Simba wameshapoteza mechi mbili hivi karibuni. Kombe la Mapinduzi kule tumebeba, tumempiga. Amekuja hapa nani Taifa, ligi kuu tumempiga. Kwa hiyo tayari ana majeraha mawili, ana mishono miwili. Kwa hiyo kesho yeye mwenyewe anakwenda anakuwa hajiamini kabisa. Na kesho tunaenda kupiga kwenye mshono, tunaenda kuchana zile nyuzi ili aende akapelekwe tena theater akapigwe nyuzi zingine. Yanga wapo vizuri, wamejipanga kwa kushinda hizo mechi mbili mfululizo. Ni kwamba Simba ile hali ya kujiamini imepotea, na leo unaweza kuona tayari kuna marumbano na migogoro wao kwa wao.
Ni game ngumu, tuheshimu mawazo yao. Mpira siku zote dakika 90.
Dakika 90 ndio zitakwenda kuamua kesho, si ndio Mwalimu Kashasha?
Naam.
Lakini nimeona labda unisaidie wewe. Ninaona kama joto lipo kali sana kwa mashabiki na tayari wana matokeo yao mfukoni. Wewe unawaambiaje?
Ni vizuri, kazi ya mashabiki ndio hiyo, kwa sababu sio wataalamu. Kwa hiyo wanachofikiria ndio hicho. Ila Darosa kwa upande wake anajua, Nabi kwa upande wake anajua nini cha kufanya, lakini mimi niseme tu mpira ni mbinu. Dakika 90 zilizotangulia kila mmoja alijua anashinda Simba kwa sababu ya ubora wa mchezaji mmoja mmoja, lakini mwalimu Nabi akawa na jicho la mbali sana, akajua Simba inashinda kwa sababu gani. Kuna vitu vingi kwenye mpira ambavyo kitaalamu ukivijua upate tabu. Akajua hawa wanacheza kwa sababu 1 2 3. Kaziba mianya ile. Dakika 78 Simba anatafuta goli la kurudisha, lilimshinda. Kwa hiyo football sio jambo jepesi kama tunavyozungumza, ni ngumu sana. Ubora ule unaweza ukabaki pale, lakini mwalimu ambaye ni expert technician anaweza kujua achezeje. Kwa mara ya kwanza ulimuona alitoka Chama na Rwanga kwa wakati mmoja, ambao ndio viungo tegemeo, engine room ya Simba walitoka. Kwa hiyo football ndivyo ilivyo ndugu zangu. Lolote likitokea, wewe mshukuru Mungu kwamba umemaliza dakika 90 salama na matokeo uyapokee kama jinsi atakavyokuja. Na ndio maana mnaleta walimu wataalamu. Vinginevyo angechukua mzee na koti lake hapa akafundishe Yanga ama Simba. Hawezi, kwa sababu mpira haujui. Wanaletwa wanaojua ili wafanye kazi zao kiufundi zaidi.
Ndio, kiufundi na nafikiri dakika 90 mimi nisiongeze neno hapo, kitaamua ambacho kitafanyika kwenye hizo dakika 90. Ninataka nijue jambo lingine, hebu niambieni nini kifanyike ili kukuza soka la Tanzania? Soka la Tanzania ni kitu gani kifanyike ili tuweze kukuza hilo soka? Nani anaweza kuniambia hiyo?
Kuna mambo mengi sana ya kufanya ili kuhakikisha soka la Tanzania linaweza kukua. Kwanza ni kuwa na academy za vijana wadogo. Lazima tuwe na academy zitakazowalea vijana kuwakuza katika mazingira sahihi ya kisoka. Kulingana na mazingira hayo, tutaweza kupata wachezaji sahihi ambao wanaweza kushindana na wanaweza kwenda kucheza professional league. Lakini swala lingine ni jukumu la serikali sasa na wadau. Serikali, hivi viwanja ambavyo vinamilikiwa na chama cha CCM, ushauri wangu ni kwamba serikali itakiwa vichukue hivi viwanja vya CCM vimilikiwe na serikali, kwa sababu chama ndio kinaongoza serikali hichi hichi, wanaweza kukubaliana hiyo kwa maslahi ya mpira na mpira wa taifa bila kuangalia mazingira ya chama. Hivi viwanja vikakarabatiwa vizuri kwa usahihi, vikawekewa nyasi bandia, lakini wakashawishiwa makampuni mengine na taasisi hizi za elimu wakaondolewa kodi katika uletaji wa vifaa vya michezo kama nyasi za bandia. Ninaamini kama wakitoa ruhusa hiyo, punguzo la yani wakaondolewa hiyo kodi, viwanja vingi vitawekwa nyasi bandia na tutaweza kuwalea watoto katika mazingira sahihi. Tofauti na hivyo, tutakuwa tunapiga mark time, watoto watakuwa wanachezea kwenye mavumbi, viwanja visivyokuwa sahihi. Kwa mtu akienda kufanyiwa majaribio katika viwanja vya nyasi bandia anafeli na nini, anarudi. Kwa hiyo naona ni mambo ya msingi sana kuhakikisha hayo yanachukuliwa hatua, lakini pia vyama vya soka vinatakiwa viwe na uweledi mkubwa sana, waache ushabiki na mambo ya mapenzi ya vilabu. Hii masuala ya kupanga matokeo na nini, inatakiwa vitu hivyo viangaliwe. Marefa walipwe vizuri, makocha wapate taaluma nzuri. Naamini soka letu litapiga hatua kwa kiwango fulani.
Nataka kuzungumza kidogo. Naitwa Abdalla Ali Bukuku, Kigoma hapa. Tupo darajani hapa.
Nini kifanyike ili tukuze mpira wetu wa Tanzania? Nadhani ndio ulikuwa unauliza hivyo. Kwanza mimi nilikuwa nasema cha kwanza, mpira tusinasibishe na siasa. Siasa inaua mpira wetu wa Tanzania. Hilo tunaomba lizingatiwe sana. Sintokuwa na maneno marefu, lakini ninasisitiza siasa. Tunaangalia mpira huu wa sasa katika miaka mitano, ligi hii, ligi yetu ya ndani ilikuwa inanasibishwa sana na siasa. Viongozi wameingia sana katika swala la mpira. Tunaliomba hili ni hatari sana. Mpira ni maisha ya watu, mpira ni mafanikio katika taifa. Tunaomba siasa iondoke katika swala la mpira. Ili mimi nataka kulizungumzia hapo. La mwisho tu kumalizia, kesho tuko uwanjani Lake Tanganyika, lakini tukisema kwamba Yanga ina goli 4, Simba iko nyuma. Usinione na jezi hili. Mimi ni mshabiki wa da Yanga Afrika. Na kesho ndo tutapiga mziki ule wa miaka ya nyuma. Yanga Afrika, Yanga moja ya kimataifa, mabingwa wa Tanzania bara na Afrika. Nimemaliza.
Asante sana. Hebu ongeza hapo, nini kifanyike?
Na kingine yani tuwe wazalendo na vipaji tunavyoviamini. Yani tunapokuwa tunawaamini vijana, tunaandaa, yani tuna asili ya tunapoandaa vijana hatuwaamini wale tunaowaandaa. Tuna wachezaji wengi, kwa mfano under 17, under 20 wanafanya vizuri sana nje ya kimataifa.
Naiona
Lakini wale wachezaji watapotoka wakirudi ndani, tunawaacha tu, hatuwaboreshi, hatuwaamini kwa kile walichokifanya kule. Mwisho wa siku hata mchezaji akitoka tu Kongo, kwa kuwa tukatoka Kongo, hata kama hajui, akishakuja kwenye vilabu vyetu sisi tunaamini anajua. Lakini hapa hapa kuna vipaji viko, kuna wachezaji wako wa vipaji vizuri, tukiwaamini kwa design yoyote ile, haijalishi. Yani ukishamwamini mchezaji, wewe muamini, mpe nafasi, najua atafanya vizuri, na lazima tupate majina wachezaji wengi watafanya vizuri ndani ya nchi yetu. Kwa naomba hilo tu.
Mwalimu Kashasha, wewe unasemaje kwenye hilo? Nini kifanyike ili kukuza soka la Tanzania?
wadau wametoa na ni swala la utaratibu. Kijana mmoja amemaliza hapa kwa kusema sisi kuleta wachezaji wa kigeni wengi wakati mwingine viwango hawana, ni kama tumeingia kwenye fashion tu, kwa sababu wanalipwa fedha nyingi, kazi hamna, wakati mwingine wanakuja hapa miezi 6 mkataba wa nini? Tunakosa vijana wa kucheza mpira hapa. Vijana wapo, ni mipango tu endelevu, na nashukuru serikali inaendelea kufanya kila inawezekana kuendeleza maisha ya mpira na kukuza kwa ujumla wake. Lakini kuna mambo ambayo yako chini ya shirikisho ambayo yanaweza yakafanyiwa kazi na bado tukasogea. Kwa hiyo kwa ujumla mambo yako mengi, lakini kwa ujumla ni nia thabiti ya shirikisho iwe kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania wanaibuliwa na wanaendelezwa na wanapata nafasi ya kutumikia nchi yao. Unajua ukimleta mtu wa nje ana msaada, lakini zaidi yule anaangalia uchumi. Lakini ukiwa na mchezaji mzawa ambaye ameandaliwa vizuri, maana shida ya vijana wetu nao tukiwaamini saa nyingine hawajibebi. Ndio tatizo lenyewe hilo. Wako wengi mpaka sasa hivi wanaimbwa majina tu, lakini wameishia mbali. Kwa hiyo wanatoa fursa kwa wachezaji wa kigeni kupata nafasi ya kucheza, sababu wa ndani hawajitolei wakati wanapopata hizi nafasi. Lakini kwa ujumla wake vijana wa Kitanzania ni wengi, wakipewa nafasi, wakaibuliwa, wakaendelezwa, wakahudumiwa, Tanzania tunaweza tukasimama. Idadi ya vijana ni kubwa, idadi ya Watanzania ni kubwa, na kila kitu kipo, isipokuwa wakati mwingine kama alivyosema ndugu yetu mmoja hapa, kuchanganya vitu vingi kwa wakati mmoja. Lazima tuweke vipaumbele ili tuweze kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linasogea. Na sio lazima tukae wenyewe, tunaweza tukafanya comparative study, wazungu wanasema, tuangalie nchi za wenzetu, wao wamesogea, wamewezaje? Tutafanikiwa. Ni kukubali kujifunza mema kutoka kwa wenzetu waliofanikiwa. Kifupi.
Mzee wangu, nimalize na wewe. Nilianza na wewe, naomba nimalize na wewe. Wewe una wito gani kwa wananchi wa Kigoma, wapenda football na soka, lakini pia na wanaotamani kufanikiwa kwenye masuala ya soka?